Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu. Hii ni Mlimani Leo Asubuhi na hiki ni kipengele cha yasemavyo magazeti. Jina langu naitwa Kelvin Domisian. Karibu nikupitishe katika kurasa za magazeti ya asubuhi leo. Studio tayari tunayo magazeti ambayo yametufikia. Tunalo gazeti la Mwananchi Tanzania, tunalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ipo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tunalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Bila kupoteza wakati, tuanze kuziangazia habari ambazo zimechomoza katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa ambayo imeandikwa hapa, kizungumkuti cha tozo moto. CCM yapigilia msumari, yaielekeza serikali hatua kadhaa za kuchukua. Chadema wachumi wafunguka, wasema imechelewa, wasisitiza tozo kufutwa, wengine watetea. Habari nyingine ambayo imeandikwa hapa, serikali yaondoa ulazima wa kuvaa barakoa, usafi pale pale. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Jipatie nakala yako pia uweze kujua undani wa habari hii. Ipo habari ambayo inasema mtoto aoza mkono uzembe hospitalini, uchunguzi waanza. Habari hii inapatikana ukurasa wa 16. Lakini pia ipo habari ambayo inasema Mwinyi amtwisha mzigo bosi za Zoheka. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Lakini ipo habari ambayo inasema kero zinazotesa walimu nchini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 pia. Jipatie nakala yako uweze kujua undani wa habari hii. Lakini habari inayotufungia kutoka katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele ni habari ambayo inasema Samia asema NDC iongeze wigo wa mafunzo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Na mtazamaji wa Mlimani TV, huu ni muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania inavyoonekana asubuhi leo. Basi naliweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania, inanipa wasaa wa kuangazia habari zilizojiri katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa ambayo imeandikwa hapa, Samia aagiza usalama uimarishwe. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Lakini ipo habari ambayo inasema CCM yatoa maagizo matumizi ya tozo. Habari inapatikana ukurasa wa 20. Lakini ipo habari ambayo inasema Dr. Mwinyi ataka kujua fedha zinapotelea wapi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Lakini vile vile ukurasa wa 7 ipo habari ambayo inasema Majaliwa aagiza waliojenga VETA wakamatwe. Majaliwa aagiza waliojenga VETA wakamatwe. Jipatie nakala yako, habari inapatikana ukurasa wa 7. Lakini pia ipo habari ambayo inasema bosi TSN ateuliwa mjumbe bodi TBC. Habari hii inapatikana ukurasa wa 7. Lakini habari ambayo unatufungia kutoka katika gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo katika ukurasa wake wa mbele ni habari ambayo inasema, ni habari picha ambayo inamuonesha waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Dr. Stegman Taxi akimvisha nishai Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya chuo cha taifa cha ulinzi NDC yaliyofanyika Kunduchi, Dar es Salaam jana. Na kushoto kwake ni mkuu wa jeshi la ya ulinzi nchini Jenerali Jacob Mkunda na mkuu wa chuo hicho Meja Jenerali Ibrahim Mo. Na mtazamaji wa Mlimani TV, huu ni muonekano wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania asubuhi ya leo. Basi naliweka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linanipa wasaa wa kuangazia yaliyojiri katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ambayo imeandikwa hapa ni CCM sakata la tozo, CCM yataka hatua kunusuru wananchi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Jipatie nakala yako uweze kujua undani wa habari hii. Lakini ipo habari ambayo inasema Majaliwa angaka kibanda cha mlinzi kugharimu milioni 11. Habari inapatikana ukurasa wa 8. Jipatie nakala yako pia uweze kujua undani wa habari hii. Vile vile ukurasa wa 2 ipo habari ambayo inasema DC ashtuka watoto kunajisiwa wakiwa kwenye magari ya shule. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Lakini ipo habari ambayo inasema mbaroni tuhuma za kuwatapeli wanawake. Habari hii inapatikana ukurasa wa 18. Jipatie nakala yako pia uweze kujua undani wa habari hiyo. Lakini habari inayotufungia kutoka katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele ni habari ambayo inasema taasisi ya Mo Dewji yatoa milioni 100 Muhimbili. Habari hii inapatikana ukurasa wa 24. Jipatie nakala yako pia uweze kujua undani wa habari hii. Mtazamaji wa Mlimani TV, huu ni muonekano wa mbele wa gazeti la Nipashe Tanzania linavyoonekana asubuhi ya leo. Basi Naipa kisogo gazeti la Nipashe, linanipa wasaa wa kuangazia yaliyojiri katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeandikwa hapa, Nabi apata ukuta mpya wa Kafu, alifungia kwa saa moja na Mayele pamoja na Aziz Ki. Lakini ipo habari ambayo inasema Machare ya mcheza Arteta, kipa la Azam balaa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 8 mwendelezo wake. Lakini ipo habari ambayo inasema walete Simba mzuka mwingi watengewa mihela. Lakini habari inatufungia kutoka katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika ukurasa wake wa mbele ya habari ambayo inasema kwa Mgunda tulieni muone. Mwendelezo wa habari hii unapatikana ukurasa wa 3. Unaweza kujipatia nakala yako pia ili kuweza kujua undani wa habari hii. Mtazamaji wa Mlimani TV, huu ni muonekano wa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Basi gazeti la Mwanaspoti linanipa wasaa sasa wa kuangazia habari zilizoandikwa katika kurasa wa nyuma kabisa mahususi kwa ajili ya michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ambayo imeandikwa ni mtikisiko ilikuwa ni Tuchel, Bonchel sasa ni Potter. Habari hii inapatikana nyuma kabisa katika gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako uweze kujua undani wa habari hii. Basi naliweka kando gazeti la Mwanaspoti, naangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma. Habari kubwa ambayo imeandikwa hapa, Mgunda afunguka Simba itapambana. Amekiri ina kibarua kigumu Malawi, huku Fili akitamba ataendelea kupachika. Habari hii inapatikana ukurasa nyuma kabisa. Lakini ipo habari ambayo inapatikana ukurasa wa 21, Klopp sina hofu kufukuzwa Liverpool. Na ndio habari inatufungia kutoka katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma. Basi naliweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, linanipa wasaa kuangazia ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari mahususi katika habari za michezo. Habari kubwa ambayo imeandikwa hapa katika gazeti la Habari Leo ni mkopo wa Mgunda Zogo. Lakini ipo habari ambayo inasema Rita na mkubali Harmonize. Habari inapatikana ukurasa wa 21. Jipatie nakala yako pia uweze kujua undani wa habari hii. Lakini ipo habari ambayo inasema Twiga Zambia kazi ipo. Habari inayotufungia kutoka katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma ni Matola tulicheza vibaya. Jipatie nakala yako pia uweze kujua undani wa habari hii. Basi nalipa kisogo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, linanipa wasaa sasa wa kuangazia yaliyojiri katika gazeti la Mwananchi mahususi kwa habari za michezo katika ukurasa wake wa nyuma. Habari kubwa ambayo imeandikwa kwa nini Mgunda? Kwa nini Mgunda? Jipatie nakala yako, mwendelezo wa habari hii ni ukurasa wa 28 katika gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma kabisa. Ipo habari ambayo inasema Nabi akiweka kikosi chake kikao kizito. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 28. Jipatie nakala yako pia uweze kujua undani wa habari hii. Basi na gazeti la Mwananchi linatufikisha tamati mwa yasemavyo magazeti. Hii ni Mlimani leo asubuhi. Ulikuwa nami Kelvin Domisian ambaye nimeweza kukupitisha katika habari ambazo zimejiri katika magazeti, lakini nikukumbushe magazeti tuliokuwa nao asubuhi ya leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, tulikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, tulikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV.